Kuna watu ambao wanapenda kusikiliza vizuri, nadhani hakuna sehemu niliyokosea. Yule ambaye nilisema atateseka, aliteseka, kuteseka.
Aliteseka.
Kagongwa, hajagongwa.
Amegongwa.
Hajadhalilishwa, kadhalilishwa.
Kadhalilishwa.
Ni kawaida yake kupata mateso aliyoyapata msimu huu?
Hapana, sio kawaida.
Okay, kwa hiyo sawa. Na huyo mmoja ambaye nilisema ataenda kwa tabu mno, kwa jasho na damu, ni kweli ameteseka huyo ambaye nilisema ataenda, hajateseka?
Ni kweli kateseka.
Lakini nilitoa maangalizo. Inabidi baadhi ya wachezaji wacheze, Mudathir Yahya Abbas, Prince Mpumelelo Dube, lakini Shabalala. Na hawakutumika katika michezo mitatu kwa pamoja hivi. Walikuwa wakiingia sabu au mmoja ataanza, yani sivyo vile ambavyo mimi nilikuwa nasema na shauri iwe. Na Dube alivyopata nafasi mchezo wa mwisho na aliumia Pacome, Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudio yake ili Mudathiri acheze. Nilichokuwa nikikisema, wewe ambaye unafuatilia Matole TV, kilionekana hakikuonekana kwamba Mudathiri ana kazi zake katika timu, ana faida yake. I say Pacome asiwepo, no. Yaani Mudathiri ana kazi yake kuifanya timu iwe nyepesi, kuiunganisha timu kutoka eneo la kiungo cha ukabaji kwenda kwenye kiungo cha ushambuliaji, kujaza nafasi ya eneo la ushambuliaji, kuifanya mipira iende kwa wakati kwa watu sahihi, Dube kutengeneza nafasi nyingi eneo la ushambuliaji. Yaani Dube utasema mbona afungi anakosa magoli? Asipokuwepo hizo nafasi za kukosa magoli unaziona? Yaani naomba nieleweke. Dube akiwepo anakosa magoli. Asipokuwepo hizo nafasi za magoli mnaziona?
Hazionekani.
Dube amegusa mpira umemkuta Pacome amesababisha penati. Niko sahihi?
Upo sahihi.
Penati kaenda kupiga nani?
Umepiga Depu.
Dube ndo alomgusia Pacome, si ndio? Dube ndo alotoa assist, Depu kafunga goli la tatu. Niko sahihi?
Upo sahihi.
Ah, no, kafunga Boka goli la tatu. Boka.
Goli la tatu sasa.
Ehe. So mimi nachoongelea ni kwamba Dube anacheza ni mshambuliaji bora, Depu mfungaji bora. Kwa hiyo Depu anahitaji uwepo wa Dube au Mzize. Depu anahitaji Dube au Mzize, mmoja wao lazima acheze naye eneo la ushambuliaji. Faida ya Mudathiri anaifanya timu inakuwa more direct. Faida ya Mudathiri haya basi anaifanya timu inakuwa more direct. Faida ya Shabalala anaifanya timu eneo la ulinzi linakuwa na calmness, utulivu. Boka ni mzuri, anawaza kuwahi mbele, ana kasi. Alipofika Boka kwenda kufunga goli la tatu, lile eneo mawinga wenyewe hawajafika. Kwa pale ukikosa imenaswa counter attack walete. Yes, Boka ni mzuri katika kushambulia, lakini kwenye kuituliza timu calmness, Shabalala ni mzuri kwa sababu ana ball handle nzuri, haogopi kukaa na mpira, anacheza fat pass fupi fupi, anacheza long range pass, calmness yake ni kubwa, ana exposure, ana experience. I say Boka ana experience, ila uchezaji wao unatofautiana. Katika michuano ya klabu bingwa, achana na alama tatu, Yanga iliyoshinda bao tatu, uliiona Yanga unaoifahamu kuiona?
Niliiona.
Tena ni baada ya kuingia nani? Mudathiri Yahya basi. Yanga inakuja kama nyuki. Niliyaongea, sikuwa na maana mbaya. Yaani hilo litakiwa lifanyike mchezo wa Al Ahly wa hapa. Yanga alikuwa anashinda alama hizo tatu, chukua kwangu. Yanga alikuwa anashinda alama hizo tatu. Yanga alikuwa anafuzu ili kundi na alama 10. Ile sare ile haikuwa sahihi ya pale Zanzibar. Yanga alikuwa anashinda michezo yote mitatu hapa nyumbani. Kamfunga FAR Rabat, Mudathiri kacheza, hajacheza na Dube. Na ndio walopasiana wakafunga. Kweli sio kweli? Alama tatu zingine zilizopatikana za Yanga, kaushika husika Mudathiri na Dube hawajahusika. Clean.
Kwa hiyo inawezekana kocha Pedro alikuwa anaamini zaidi wachezaji wake na mifumo yake. Mimi I say ni vibaya, ni mwalimu na naheshimu coaches, lakini narudia na nitarudia. Mmoja aligongwa alivyogongeka na mwingine alikuwa anaenda kwa tabu. Nilichokisema kiko sahihi, sijakosea. Alafu Yanga alitakiwa amalize shughuli yake hapa ili kule ikawe tabu. Yes, na Yanga hapa alikuwa yule Kablia, ilikuwa lazima amdindishie kwa vyovyote vile kwamba kule ingekuwepo kwamba anayeshinda kule ndo anayeenda. Al Ahly angefungwa na Yanga, ilikuwa kule bado haja qualify. Yeye na FAR Rabat walikuwa wauane. Kwa kule angefaulu huyu na huku angefaulu huyu. Ndio hiyo tabu nilikuwa naiongelea. Kwa Yanga alipoiharibu mechi ni ule mchezo wa Al Ahly wa pili. Kwa kusema eti kwa sababu Mudathiri haya basi ameharibu kule Cairo Misri, basi huku Zanzibar simpangi, lilikuwa ni kosa kubwa sana la kocha Pedro. Yani sinaga hivi clean, yani clean. Serial namba za ushindi zipo kwa Mudathiri na Dube. Hao wana muda mrefu zaidi Tanzania kuliko safu ya ushambuliaji yote ya Yanga. Jamani,
Nasema Mdasi kachoka hivi, pasi zake
kachoka yupi? Wewe umeona timu ilivyokuwa inafunguka, babu ana balance kiwanja. Duke Abuya anakuwa huru, Max anakuwa huru. Wewe uliona Max kuchoka? Mudathiri forklift jamani. Da. Mudathiri anamsaidia kazi Max. Mudathiri anamsaidia kazi Duke Abuya. Mudathiri anamsaidia kazi Okelo. Okelo akawa anakuja kama namba 10, Mudathiri ana wide. Umeelewa? Mudathiri anasababisha eneo la kushoto linakuwa strong. Ndio maana unaona kapita yule Boka hana pressure, kwa sababu Mudathiri anaweza kurudi kufanya backup kama safe man. Kama safety man, yani yeye anakuwa ni mtu wale ambao wanajaza eneo kubwa la ulinzi nyuma watu wanapokuwa wame overlap. Umeelewa? Yani hiyo jamani ni football. Hiyo ni football, haihitaji uchawi. Yani Mudathiri huwezi kuharibu quality yake au class yake kwa form ya siku hii moja. Ngoja niishie hapa.
Yanga ni timu ambayo walisema ipo katika kundi la moto la kifo, na Simba wakasema ipo katika kundi ambalo ni jepesi, twenda wakapita kirahisi, lakini tunaona Yanga ameweza kuondoka na pointi 8. Pengine katika hili amefaulu kwa kiasi gani?
Yanga ilikuwa kwenye kundi ambalo lina mabingwa watatu katika ligi zao. Niko sahihi? Sasa si unaona ukubwa wa, alafu mabingwa wa wapi? Kaskazini, ligi namba 1 kwa ubora, ligi namba 2 kwa ubora, ligi namba 3 kwa ubora. Ndio watu walikuwa wanapambana nao. Yanga kutoka Afrika Mashariki, ligi namba 6 kwa ubora. Hapa nimeeleweka. Kwa alikuwa kwenye kundi gumu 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 kuliko maelezo. Kwa kitendo cha kupata alama 8 ambazo amezi maintain. Msimu ambao Yanga amecheza robo finali na Mamelodi Sundowns alivuka kwa alama 8. Msimu wa mwaka jana ambao ameishia kwenye makundi akashindwa kumpiga hapa MC Alger, alikuwa na alama 8. Na mwaka huu mbele ya vigogo kapata alama 8. Maana ni ame maintain ubora wake, na ndio maana kocha ni rais wao ya Yanga Amana Mhandisi Hersi Ali Said alisema target yao ya kwanza ni makundi, kwa sababu kila michuano yote waliocheza klabu bingwa miaka hii mitatu minne wao walikuwa wanavuna alama 8 ambazo zinawafanya waishie wapi? Makundi. Ni mara moja tu ndo walivuka kwenda wapi? Kwenda robo. Hapa naeleweka vizuri. Hilo la kwanza. Yanga ya miaka 4 tu hii ya uongozi wa Hersi. Yanga ya miaka 4 ya uongozi wa Hersi. Yanga ilikuwa ina alama ilikuwa nafasi ya 82 Afrika. Yanga kwenye ranki ilikuwa ya ngapi? 82 kwenye ranki za CAF. Ilikuwa klabu yenye nafasi ya ngapi? 82. Hivi tunazungumza na wewe Matole, ndugu yangu mpendwa, Yanga ina alama 35, nafasi ya 10 kwenye ranki za CAF kwa ngazi ya klabu. Within 4 years hakuna klabu yoyote ya Afrika, narudia tena, rekodi walioiweka Yanga. Kwa hiyo hiyo alama 8 ambayo kuvuka robo. Yanga ndo klabu ya pekee ya Afrika iliyoweza kutumia muda mchache kucorrect alama nyingi zaidi na kuingia top 10 kutoka nafasi ya 82. Dewji anaichukua Simba ilikuwa ya 30 plus hivi au 20 na.
Ilikuwa tayari ipo 30 na umeelewa? Yanga ilikuwa ya 82. Umeona tofauti yake sijui?
Ndio.
Hapa naeleweka sijui. Kwa jinsi gani uone kwamba Yanga imeimprove lakini ime maintain kiwango chake. Kwa tutawasikia mwakani malengo yao ni yapi. Ilikuwa kwenda robo ni bonus kwao wao walivyokuwa wamesema, lakini sisi kwa quality tulioiona, flow ya Yanga inavyokuwepo, jinsi ambavyo walivyocheza kule Misri, wao walipoteza magoli mawili, jinsi walivyocheza na Al Ahly hapa. Mimi nazungumzia timu bora ya karne ya Afrika ya miaka yote hapa, bingwa wa muda wote wa Afrika, si ndio? Jinsi ambavyo Yanga ilivyocheza na Al Ahly hapa, tumeiona flow yake. Jinsi ambavyo Yanga imecheza dhidi ya Kablia, tumeiona uwezo wake. Jinsi ambavyo Yanga ilicheza na FAR Rabat mchezo wa kwanza, tumeona flow yake. Kwa hiyo ninavyozungumza hapa, nazungumzia ni Yanga ambayo watu wengi tulitaraji na inaonesha inakuahidi kwamba ina uwezo wa kufuzu robo finali, lakini wao waliona kwamba kwa sasa mpango wao wa awali ni hatua ya nini? Ya makundi. Yes.
Pengine kuna kulaumiwa katika hili hapo walipoishia Yanga.
No way. Msijisahau kocha Pedro hajaiandaa hii timu. Hii timu iliandaliwa na Romain Folz. Kwa Folz ndo alikuwa na hiyo project yake ambayo ilimpalia, si ndio? Kwa mimi kwangu naamini kocha Pedro ni kocha mzuri, pengine alikuwa bado hajakuwa na imani ya moja kwa moja na wachezaji. Iwapo atabaki kwa msimu mwingine tena, akaenda hii pre-season akakaa kwenye kambi, ataiandaa timu vizuri na naamini inshallah watakufika pahala msimu ujao, of course. Yeah.
Kuna taarifa imetoka kuhusiana na huyu Paul Makonda kuhusiana na transformation ya Simba. Ametoa maagizo kwamba ikamilika haraka sana iwezekanavyo. Pengine kwa kweli umelipokeaje swala kama mwanamichezo?
Kwanza nitoe hongera kwa mamlaka, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo chini ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo, lakini vile vile makamu wake wa wizara hiyo kwa maana ya Hamisi Mwinjuma na katibu mkuu wao Gerson Msigwa, kuona faida na madhara ya kutokuwa na utulivu wa hizi taasisi zetu kubwa mbili za mpira wa miguu. Ni jambo la heri ku cross check. Anasema amepokea simu nyingi sana, maulizo, majadiliano, kutaka ufafanuzi na vitu kama hivyo. Ameweka wazi pale, yupo mtu maalum ambaye anashughulikia masuala hayo, so anatakiwa chip in aweze kulishughulikia hili jambo kabla ya mwezi kufanyaje kutamatika. Na leo tunazungumza mimi na wewe Matole, ni Februari 17 kama nakosea, si ndio? Kwa tumesaliza siku 11 mwezi kuisha, sababu mwezi huu ni Februari 28 mwisho, si ndio? Mwezi ni mdogo kama kawaida. So nadhani sisi Mjini FM tulifanya mazungumzo na huyo mratibu wa hilo jambo. Amesema yeye anachokifanya ni kupokea hiyo katiba, marasimu au mabadiliko ya katiba ya klabu husika. Wao wanachokifanya ni kuidhinisha kwamba imepata baraka zake kwa kuifuatilia, kuichunguza, kuona mazingira, kanuni, sheria na nini za michezo zinasemaje. So wao watatoa majibu na watatoa mwongozo nini cha kufanya ili sasa Simba waendelee na zoezi lao la transformation na vitu kama hivyo. Yes.
Simba kupata uitikio huo pengine inaweza ikakaa sawa kwa staili.
Kwanza kwa sasa mimi nashauri, alafu nikishauri ndugu zangu, mimi ni mwanahabari, wewe ni shabiki, wewe kuna jinsi ambavyo utaipokea, lakini kuna jinsi ambavyo viongozi pia wanafuatilia, wataona waipokeeje. Kwa sasa Simba ifanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Wapo kwenye nafasi nzuri kwenye ligi ya kugombania ubingwa, na wao ndio first runner, yani washindi wa pili wa msimu uliopita. Cha kwanza wanachotakiwa kufanya ni kuunda kamati maalum ya muda, kamati maalum ya muda kwa ajili ya kuratibu zoezi la michezo ya ligi iliyobakia na FA. Kwa ni kama kamati ya mashindano lakini ya muda, kwa sababu mfumo huu sio rasmi wanaoutumia. Klabu haijakamilisha mfumo wa transformation, yani kwenda kwenye mabadiliko ya kuiweka klabu, kuweka structure ya uendeshaji wao. Kwa timu itengeneze kamati ya muda. Hiyo kamati ya muda Itaratibu michezo yote mikubwa na midogo, FA na mambo mengine yote kwa muda, kwa dharura, huku wakiendelea na huu mchakato kufuata vile maelekezo ambayo ya utaratibu wa kufanya mabadiliko ulivyowekwa, kwa sababu hapa mbele ndani ya siku 10 tu, siku ya 11 ni ya mwisho, kutakuwa na mchezo dhidi ya Yanga. Chonde chonde, moshi unaofuka utatifua na vumbi. Chonde chonde, tunafahamu nature ya hizi dabi za Kariakoo. Ikiwa klabu moja haijakaa katika utulivu, ni advantage sana ya klabu nyingine kufanya vyema kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tunafahamu athari zake, hatutaji kutaja kuyakumbusha hapa, historia iko wazi. Kwa sasa bodi ya wakurugenzi haina hadhi. Kwa sasa bodi ya wakurugenzi haina hadhi mpaka ifuate mchakato ulivyowekwa. Kwa maana hiyo wataanza utaratibu wao baada ya ile katiba kupita, kurasimishwa sasa na mamlaka, si ndio? Ile katiba ikisharasimishwa ndio wataanza mchakato wa kwenda kwenye transformation ambayo ndio itafikia sasa kuunda bodi sasa, si ndio? Bodi ambayo upande wa mwekezaji na upande wa klabu ya wanachama, upande wa wanachama. Na kwenye bodi upande wa wanachama kanuni zinasema wazi kwamba na katiba, upande wa wanachama watakuwa na wanajumbe wengi na upande wa mwekezaji watakuwa wajumbe wachache. Kwa hiyo hamna kutakuwa na ile ndio mzee, haitakuwepo. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu ambao umewekwa. Na kizuri ni wakumbushe nyinyi wadau, wamiliki, waandaaji, wasimamizi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wengineo wanaojifunza. Waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni na michezo, mwenye mamlaka hiyo na dhamana hiyo, kwa maana Mheshimiwa Paul Christian Makonda, amesisitiza ni mzuri na hatoshindwa na hatoacha na hatosita kuhakikisha utaratibu, sheria, kanuni na vitu vyote vitafuatwa inavyopaswa kuwa. Kwa kwenye eneo hilo kuwe na machale, sijui kuwe na umakini katika kuyafanya hayo mambo. Ni moja kati ya viongozi ambao mahiri sana nchini kwetu tulionao, ambao wasiyependa kona kona. Na katika hilo, kwa sababu tunafahamu nia ni njema, dhamira ni thabiti, si ndio? Mimi nadhani mfuate utaratibu kwa sasa. Utaratibu utakaowekwa wazi kupitia katiba yenu baada ya kurasimishwa au kupewa meno ya kuanza kutumika, ufuate utaratibu. Itavunjwa bodi au mtajua jinsi ya kufanya utaratibu ambavyo unasema, iandaliwe kamati maalum. Muanze na hii mechi ya Simba na Yanga ya Machi mosi 2026 pale New Amaan Complex. Mvurugano uliopo ni moshi unafuka. Kikitokea ndivyo sivyo, ile mechi sio tu moshi, vumbi litatimuka kwenye moshi, hali yake itakuwa mbaya sana Msimbazi. Na shauri kwa sababu naupenda mpira wa miguu kwanza kuliko kupenda klabu yoyote. Naitwa JUSTINE KESSY wa 92.5 Mjini FM.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana Matole.